Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Mbunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam Mheshimiwa John Mnyika anakusudia kumshtaki mahakamani Waziri Mkuu Mizengo Pinda kwa kosa la ofisi yake kushindwa kutangaza tarehe pamoja na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo unatakiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo huku akiwa ameambatana na mwanasheria wake, Mheshimiwa John Mnyika amesema moja ya hoja zilizomo katika shauri watakalofungua ni kutaka mahakama imlazimishe Waziri Mkuu Pinda atoe kanuni pamoja na kutangaza ni lini uchaguzi huo utafanyika baada ya kile walichodai kuwa ni kuwepo kwa kimya kirefu kuhusu kufanyika kwa uchaguzi huo.
Mimi kama mbunge nimeona nichukue hatua, na hatua ambayo itachukua ni kushauriana na wakili wangu ili kuweza kumfungulia kesi Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI ndio mwenye mamlaka ya jambo hili. Tanzania sasa hivi kuna waziri anaitwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI ambaye ni Hawa Ghasia, lakini kisheria waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anafanya kazi chini ya waziri mkuu. Waziri mwenyewe mwenye dhamana ya kutengeneza kanuni ni Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Ndio maana kanuni za mwaka 2009 zilitolewa na Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Sasa mpaka sasa waziri mkuu hajatoa kanuni za uchaguzi, hajatoa tangazo la uchaguzi na mchakato mzima haujawekwa.
Mteja wangu amenitaka niangalie uwezekano wa kufungulia kesi waziri mkuu ya kumlazimisha waziri mkuu atoe kanuni na taratibu za uchaguzi kama anavyotakiwa kufanya hivyo na sheria. Sheria ya serikali za mitaa na mamlaka ya miji na sheria za uchaguzi wa serikali za mtaa zinasema waziri mkuu, waziri wa TAMISEMI ndio mwenye mamlaka ya kutoa guidelines na regulations za uchaguzi. Kanuni na miongozo ya uchaguzi inatolewa na waziri mkuu na ina prescribed days, inatoa siku ambazo unatakiwa ufanye hivyo kabla ni siku 90 kabla ya uchaguzi wenyewe.
Tuendelee na Kurasa. Tanzania bado inakabiliwa na tatizo kubwa la ukosefu wa ajira kwa vijana, ambapo hivi sasa kiwango cha ukosefu wa ajira kinakadiriwa kuwa kati ya asilimia 10 hadi 15. Mkurugenzi mkuu wa asasi ya utafiti ya masuala ya uchumi na kijamii ESRF Dr. Bohela Lunogelo amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia hatua za awali za utafiti unaofanyika hivi sasa kubaini ukubwa wa tatizo la ajira katika nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
Tatizo la ajira kwa vijana limekuwa ni sugu sio tu kwa Tanzania lakini Afrika Mashariki yote. Kwa hiyo utafiti unafanyika katika nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Cha msingi zaidi nataka kuona ni tunaweza kupata mbinu gani za ubunifu za kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira kutokana na kukua kwa uchumi. Maana tatizo ambalo tunalo sasa hivi ni kwamba uchumi unakuwa, lakini maeneo ambayo yanasababisha kukua kwa uchumi hayatoi ajira za kutosha. Sasa katika kubadilishana mawazo ndani ya Afrika Mashariki, tulifikiri kila nchi ijaribu kuona ni vitu gani ambavyo wadau mbalimbali pamoja na ikiongozwa na serikali zao zinaweza zikaleta ubunifu katika kuleta ajira kwa vijana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimesema sheria zilizopo zina uwezo mkubwa wa kupunguza kero na matatizo yanayojitokeza katika sekta ya madini nchini Tanzania. Mjumbe wa baraza la uongozi la TLS wakili Daniel Welwel amesema hayo leo jijini Dar es Salaam na kuongeza kwamba kinachokosekana kwa sasa ni usimamizi mzuri wa sheria na taratibu zilizopo.
Zipo baadhi ya sheria ambazo tukizitumia sawa sawa zitaboresha ufaidikaji wa wananchi wa sekta ya madini. Tuta mifano miwili. Mmoja, kuna sheria ya kazi na ambayo inaruhusu wageni kuja nchini kufanya kazi. Na sheria iko vizuri kabisa kwamba ili mgeni aje nchini kufanya kazi lazima ithibitike kwamba taaluma hiyo haipatikani nchini. Na pia huyo mtu anayeajiri atuambie ana programu gani ya kujenga uwezo wa wananchi wa Tanzania ili baada ya muda fulani nafasi zichukuliwe na Watanzania. Kumekuwa na ulegevu kwenye kutekeleza hizi sheria. Kwa hiyo hatua ya kwanza wala sio kutaka sheria mpya, bali kukaza sheria ambazo tayari zipo zifuatwe sawa sawa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.